Inayofungwa daktari. Sasa
Hongera kwa kile nilichokishuhudia.
Shukrani, shukrani.
Na kuona wewe twiga akiwa anaangushwa chini, wewe ni moja kwa moja kwenye shingo. Pengine shingo ina siri gani?
Ni moja kati ya vitu vinavyomsaidia kunyanyuka kwa wepesi. Lazima aanze kunyanyua shingo ndipo afuate miguu. Kwa hiyo unapokuwa umemzuia shingo vizuri, inakusaidia wewe kutokufanya wenzako waumizwe, na pindi anaponyanyuka akikupeleka juu, unapoachia inakufanya wewe uumie unakuwa umeshika shingo. Unapotakuwa umebaki chini, atarudi kukupigiza shingo, na endapo atakurusha ukaachia ukatoa kwenye miguu, atakuwa amekupiga na miguu. Kwa hiyo hutakiwi kuachia shingo.
Nimeshuhudia hili dume tulilomaliza kulikamata hapa likikunyanyua na ukarudi nalo chini. Pengine ujasiri huu uliupata wapi?
Ni experience ambayo nilikuwa nayo toka kuzaliwa. Nimekuwa katika sekta hii ya wanyamapori. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navifahamu na najua tahadhari yake iko pande gani.
Tunaye daktari ambaye anajishughulisha na kumpa mnyama dawa ya usingizi na kufuatilia mwenendo wa mnyama wakati shughuli nyingine zinaendelea. Yupo daktari ambaye amesimamia kuweka hiki kisukuma mawimbi au tag au kola katika huyu twiga ambayo tunaiweka katika mkia, lakini vile vile inaweza ikawekwa katika pembe au oskon. Lakini tuna daktari wa tatu ambaye amejikita katika kuongoza jopo la sampuli, uchukuaji wa sampuli za aina mbalimbali. Lakini tuna daktari ambaye anashughulika na timu ya kamba kuhakikisha kwamba mnyama akiwa yuko chini ametulizwa vizuri na haleti madhara kwa wale wanaofanya kazi. Kwa hiyo ni jopo zuri, jopo la madaktari waliobobea katika wanyamapori, na kila kitu kinaendelea vizuri, na mnyama akiachiwa anaendelea na maisha yake vizuri.
Wakati mwingine mnyama anaweza akanyanyuka ghafla, kwa hiyo lazima watu wameshajipanga vizuri kwa ajili ya kumshikilia, anaendelea kukaa pale pale kwa ajili ya sampuli nyingine zinaweza kuchukuliwa, kwa sababu kuna baadhi ya sampuli zinazochukuliwa mnyama anaumia, kwa hiyo anahitaji achukuliwe kwa uangalifu sana.
Dr. Justin huyo kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI ambaye amekuwa akiongoza jopo hili la kuhakikisha mnyama analazwa chini na anaamshwa chini salama. Kwa kumalizia, Justin, pengine makamba haya mengi makubwa sana kama ya meli haya yana kazi gani hapa?
Baada ya kumchoma mnyama dawa ya usingizi, tunampa dakika 10 mpaka 12. Anapoanza kuonyesha zile dalili sasa za kuanguka, kamba hizo ndio zinamsaidia, kamba hizo ndio zinasaidia kumwangusha mnyama taratibu, kwa sababu ukimwacha anguke mwenyewe mnyama ni mkubwa sana, ni mzito sana, na takriban kilo 800 mpaka 900. Kwa hiyo akaanguka mwenyewe kuna chance kubwa sana kujiumiza. Kwa hiyo tunaangusha mapema kabla hajaenda chini mwenyewe. Kwa hiyo ndio kazi kubwa kamba hizo.
Ni takriban kilo 800 mpaka 900. Hizi ni karibia tani moja. Lakini jopo hili la watafiti pamoja na wahifadhi kutoka hifadhi hii ya taifa ya Ruaha wamehakikisha wanyama hawa wanaangushwa taratibu na wanainuka taratibu salama kuendelea na maisha yao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.